Alichokisema Mtume Muhammad, uhibbu nasa wa uhibbu al-amal, ndio alichosema Mtume. Nawapenda watu. Mtume anasema napenda watu, lakini sana napenda kazi. Huo ndio ujumbe wangu kwako. Mtume kasema anapenda watu, lakini zaidi anapenda nini? Kazi. Hawa waliokuja na lugha ya leo inaonekanwa mpya, eti hapa kazi tu. Hii si mpya, hayo ni maneno ya Mtume Muhammad. Sasa wewe bwana harusi wa leo na yule wa jana Shifta na yule wa juzi Hussein Adam na wengine, sasa tuishi alivyotuelekeza Mtume. Tupende watu lakini sana kazi. Baada ya kuoa inatakiwa matendo yafanyike. Ndoa nyingi zinadorora kwa sababu ya mazoea. Tukiajiriwa kazi tunakuwa si wafanisi katika kazi. Sasa kile kilema kimekuja kimeambukizwa mpaka kwenye ndoa zetu. Kazini unatakiwa uripoti saa 2, unafika saa 4 kazini kwako. Ustadh Khalid, wewe ni mwalimu, wanafunzi unawaambia waje saa 1, wewe mwenyewe unakuja saa 3 kasoro. Kwanza wapigane, wachane sana majuzi, wachore sana kuta, wewe ndio unakuja taratibu na umwinyi wako. Kazi inatakiwa ifanyike saa 1, saa 1. Wewe umeajiriwa, umepata bahati kuwa ni mkurugenzi, jiamini, hujafadhiliwa. Hiyo kazi katika kila idara. Wewe shughuli yako ni mpishi wa pilau, pika kweli, watu wahisi huyu kweli Feruzi mpishi wa pilau. Wewe manga, kazi yako kughani, fanya kazi kweli. Sio lazima uchukue masaa matisi tusikie raha kwamba manga sasa anaghani, anatupa raha. Mtume anasema uhibbu nasa wa uhibbu al-amal, napenda watu lakini sana napenda nini? Kazi. Si kujisifia tumie shekhe, kama shekhe somesha, wape watu nasaha. Sasa ukisafiri na neno hilo, napenda watu lakini napenda sana, ukisafiri na neno hilo lirudishe kwenye ndoa. Ndoa zinadorora kwa sababu kazi hakuna. Ndio ujumbe wenyewe wa leo. Kuna mambo mengine hayahitaji udarueshi, hayahitaji usharifu. Mtume Muhammad ikiwa amefundisha dini yetu ni adabu, ni tabia njema, basi hebu anza kuonyesha tabia njema kwa mkeo, kwamba wewe shughuli unaiweza, unatendea haki ndoa yako, unaitendea haki. Sheikh Juma, Sheikh Ramadhan, tatizo. Unaweza kukaa na mkeo unamtambia hadithi, Unamtambia hadithi wakati anatarajia sasa ile hadithi inamkolea, anataka kucheka, wewe umekatisha hadithi na hadithi yangu imeishia hapa. Sijui unanielewa? Na kesho tena unamwambia mkeo, leo nina hadithi nzuri nataka nikutambie. Anatulia na kusikiliza. Unamtambia hadithi wakati sasa anajiandaa inakolea, anataka kucheka, na hadithi yangu imeishia hapa. Yaani maisha yakiwa hayo, kazi hakuna, tafsiri yake lazima Mungu atakusalitia mtu atakuja kukusaidia kazi. Usipofanya utafanyiwa. Sina maana hiyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Unaweza ukaona ni maneno madogo kama ya kuchekesha, lakini ndoa za vijana wa leo nyingi zimedorora, zimeparalyze. Vijana wengi wa leo ndoa zao zimeparalyze, hawazitendei haki wanamume, bali hata hao mabinti. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ilikuwa inafika wakati anakaa na wake zake kuwapa nasaha, kuwaelekeza maisha ya ndoa, mpaka inafika wakati Mtume alikuwa anawahamasisha wake zake, ifike wakati wao wanakaa faragha, wanabuni mipango, miundombinu mipya, kwamba leo mume wangu anakuja, nampokeaje, namsemeza vipi, namkaribishaje, namlishaje. Inafika wakati wake wa Mtume walikuwa ni mahodari katika maisha ya kindoa. Lile kundi la akina mama lililotoka Yaman kuja Madina pamoja na waume zao, wakasilimu waume zao pamoja na wao wakasilimu. Wale akina mama wakajikusanya kunong'ona namna walivyoyaona maisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, Walitamani kujua kuna nini katika maisha ya ndoa, wakamwendea Mtume Muhammad kumuomba awaelekeze hivi ndoa wanaiboreshaje. Mtume alicheka, aliwaonyesha kwa dole gumba hivi, akusema neno. Mtume anacheka, anawaambia hivi, yani hiyo university ndani mpateni Asha, mtasoma utaalamu. Yani mwanamke inafika wakati kama mwanafunzi anavyofanya revision katika masomo yake, mwanamke naye anatakiwa afanye revision. Leo anakuja shekhe, leo Sheikh Walidi mume wangu anakuja, nampokeaje leo, nampa nini? Tulikuwa tunaongea katika mambo ya anghami, mimi sio fundi, lakini nawaambiaga mimi kutaga siwezi, lakini kiviza nalijua hilo limeviza. Nilikuwa naambia Sheikh Walidi hapa, yani ukisikiliza namna mtu anavyogani unapata raha, na hasa akiwa anatumia naghma chache kabisa. Yani mtazamo wangu mimi, katoka pale, katoka pale, kaja pale, kasimama, kagemua, lakini sikienda naghma mpaka zinafika saba inakuwa kama bigijia, utamu utamu, mwisho inakuwa chungu. Sijui mnanielewa? Sasa sio fani yangu, labda sio kama nawakosea, yani naeleza ile ni mapenzi yangu mimi, huwa nasikia raha hivyo. Yani kasida inakuwa na sauti kama tisa hivi, katoka bayati kenda rasti kaja aje kaja kika suka, yani unakwenda mpaka tu bwana. Haya, sasa na ndoa nayo ikiwa kila siku unamaliza sauti zote kwenye ndoa, nakusudia hivyo Masudi, yani inachosha. Yani leo mwanamke anakuja na kitu hiki, mume leo anakuja na kitu hiki, kesho anakuja na kitu kipya. Kama anajumlisha jana inakuwa jumlisha leo. Sema, yani akili ya kawaida unaweza ukahisi kapata mtu nini, kumbe ule ubunifu. Ndoa inahitaji ubunifu. Kesho kutwa inakuwa juzi jumlisha jana jumlisha leo, inakuwa hivi, ndio ndoa. Yani Waislamu tunakuwa tunaona haya katika mazungumzo ya ndoa katika maisha. Leo ukipitia unakuta kwamba wanawake wana semina kwenye ndoa, ndio wanaita ile kufundwa, lakini wanamume hawana semina kwenye ndoa. Dume linaingia tu kwa sababu nimemuona fulani kaoa na mimi naoa, yani hayajui maisha ya ndoa. Inafika wakati mkewe anamwambia vitu, anamuonyesha vitu fulani, anacheka cheka tu. Anacheka, wewe unacheka cheka nini? Mwanamume kakaa yupo na mkewe anacheka cheka tu, anacheka cheka tu. Kwa sababu zinakosekana semina za kindoa. Imefika wakati, hebu tazameni, mume na mke wamekaa wawili wanakula, mke ana sketi moja maridadi la jinsi, mume ana kanzu na koti, ndio wanakula hao. Sasa hii ndoa gani? Wakati wa kula mume na mke, mume ana kanzu, ana mkoti, jilemba begani, ndio wanakula, na mke ana msketi wa jinsi, sijui ana vidude gani, mkafunga na lemba moja limefungwa kwa na mpira wa gari, ndio wanakula hivyo. Alafu ulaji wao, mume anaperuzi na mke kila mmoja yuko busy anacheka peke yake kama fisi hivi, yuko na simu, lakini ulaji wao wanakula mume na mke. Ndoa hizi haziwezi zikawa zina rutuba. Nimalize maneno yangu, uhibbu nasa wa uhibbu al-amal, ndio maneno ya Mtume. Napenda watu, lakini napenda sana nini? Kazi. Na kwenye ndoa kazi ifanyike, heshima kwenye nyumba ipatikane. Hata kama sio kila siku hutuba, hata hizo hutuba zinakuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, lakini ile siku ya kusoma hutuba ile, basi waumini waseme leo tumehutubiwa leo.